Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Katika maisha ya mwanadamu ya kila siku zipo changamoto nyingi ambazo huwa anakabiliana nazo, na ili kujikwamua hususan kiuchumi, watu hufikiria nje ya box na kuamua kuanzisha shughuli mbalimbali ambazo zitawaingizia kipato. Wengine hufanya shughuli za ujasiriamali, wapo wanaotafuta ajira ili waweze kupata mishahara itakayofanikisha maisha yao kuendelea. Wengine wanajikita pia kwenye biashara nyingine mbalimbali. Lengo tu kila mmoja anapambana ili kuipata shilingi. Lakini katika harakati hizi zipo changamoto ambazo watu huwapata wanapokuwa katikati ya safari zao za kuzitafuta shilingi. Bertha Mleke ni mkurugenzi mtendaji wa Bero Genge, na hapa atueleza kwa undani kuhusiana na shughuli hii ambayo itawasaidia watu kuweza kuitafuta shilingi bila ya kukumbana na vikwazo, na hata wanapokutana na vikwazo waweze kujua namna ya kuweza kuvivuka. Wanawakutanisha watu mbalimbali pamoja, wanafunzi, wajasiriamali, wafanyabiashara na hata wale ambao wako mbioni kuanzisha biashara zao. Lakini pia zitakuwepo taasisi mbalimbali ambazo zitatoa elimu kwa hawa wafanyabiashara na hao ambao wanatamani kuanzisha biashara zao za namna ambavyo wanaweza kufikia malengo yao. Watakuwepo watu wa TRA kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya kikodi, benki mbalimbali na watu wengine tofauti tofauti katika nyanja tofauti tofauti. Na hiyo wameipa jina la changamoto anazokabiliana nazo mtu katika kuitafuta shilingi.
Mtu akisikia Bero Genge au jamii ikisikia Bero Genge, moja kwa moja ni watoa huduma au wawezeshaji wa wajasiriamali kuanza biashara. Mtu kama ana tatizo la mtaji au tayari ana mtaji au anahitaji kufanya biashara, hiyo ndio huduma kubwa ambayo Bero Genge inaitoa, mbali na huduma zingine kama za ushauri. Lakini pia Bero Genge iko pale kusovu matatizo mengi ya wajasiriamali, hasa wale ambao wanashindwa pia kusafiri. Kwa hiyo Bero Genge inawasaidia wao kupata bidhaa zao moja kwa moja kutoka kiwandani. Na kwa sababu Bero Genge imekuwa ikihudumia watu wengi, wajasiriamali wengi, wafanyabiashara wengi, na imefanikiwa kuona kukua kwa wafanyabiashara hao kuanzia wanaanza mpaka wanafikia kiwango fulani. Lakini pia wapo ambao wanaanza hawafikii malengo yao. Wapo wanaoanza wanafikia katikati. Wapo ambao ni waoga hata wa kuthubutu. Wengine wamekata tamaa kabisa. Lakini sasa kutokana na changamoto hizo ndipo Bero Genge ilipoamua kuandaa semina ambayo tumeiita changamoto anazokabiliana nazo mtu katika kuitafuta shilingi. Lengo haswa ni kuwasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara na wale wanaohitaji kufanya biashara, kuwafungua mindset zao tu kwamba namna gani wana uwezo wa kuitafuta shilingi, kuimanage ile shilingi yao. Lakini vile vile tumewaomba pia sekta mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa ukaribu sana na wafanyabiashara, sekta kama za fedha, kama benki, kuna masuala ya TRA, kuna watu wa TBS kwa upande wale wa vipodozi. Kuna sekta nyingi sana ambazo siku hiyo zitakuwepo pia. Vile vile kutakuwa na fursa mbalimbali kwa wale ambao wanatamani kuanza biashara, hajui afanye nini. Siku hiyo zitakuwepo fursa ambazo mtu akija atapata elimu, atapata fursa, atajua anakwenda kufanya kitu gani. Na yule ambaye amekata tamaa atajua anaanzaje. Tukio litafanyika Chuo cha Ustawi wa Jamii ambapo ni ipo opposite na ofisi ya Bero Genge. Utaratibu wa semina namna tulivyouandaa ni wa kitofauti sana. Yaani sio ule ambao watu wameuzoea kwamba kutakuwa na fulani atafanya hiki, atafanya kile. Yaani siku hiyo semina yetu italenga kutatua matatizo. Kwa maana hiyo hata segment, yani matukio yatakayokuwa yakifanyika yatawagusa wale walio wahusika wa pale pale. Na siku hiyo kwamba nani atakuwa mwalimu, yeye atakuwa pia mwalimu. Yaani wao wahusika wanaokuja siku hiyo wao ndio watakuwa kuwa walimu wa wenzao. Kwa hiyo lazima kila mtu ataondoka amejifunza kitu pale. Haitokuwa fomo kama ilivyozoeleka. Mtu unaenda siku na kucheza mziki au siku na mtu anasimulia aliko. Lengo ni kwamba ni kutatua changamoto. Yaani siku hiyo ni kuvaa uhusika. Mfano kama Bero Genge, tumefikia hapa. Tumefikaje hapa? Wameona haso zetu. Yaani sisi wakati tunaanza wanatujua. Bero Genge walianza 1 2 3. Sasa tumekutana na mengi, ndio wengine pia wanakutana na hayo hayo, hakuna jipya. Tumeshinda vipi yale tuliokutana nayo? Kwa nini bado tumesimama? Lakini kitu ambacho kitaongezeka ni labda zile sekta sasa ambazo unajua ili kufanikiwa lazima ujue namna gani unafanya kazi na benki, lazima ujue serikali inakusaidia vipi kama mjasiriamali, lazima ujue.
Lakini pia lazima ujue taratibu za kodi zikoje. Unataka kufanya biashara ya vipodozi, unafahamu taratibu zozote? Lazima ujue kwamba nataka leo nianze kuagiza mizigo China, utaratibu ukoje? Nikitaka kusafirisha mwenyewe nafuata taratibu gani? Nimepata mwekezaji nafanyeje? Yaani yale mambo yanayohusiana na wewe, yale mawazo yako na utendaji wako, wale watu watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo tiketi ziko wazi na tiketi kwanza zinapatikana hapo ofisini, lakini pia Tabata zipo, Kariakoo zipo, Mwenge zipo. Kwa hiyo inategemea na mtu yuko wapi. Atatizama kwenye matangazo yetu, Instagram page yetu ya Bero Genge R, ataona tumeweka namba pale za watu ambao tiketi wanaweza wakazipata. Hata Palm Village pia tutaweka tiketi. Tunahitaji watu wa aina tofauti, mfanyabiashara ambaye sio mfanyabiashara, wanawake kwa wanaume, wanachuo ambaye pia hajui akimaliza ataajiriwa au hatoajiriwa. Kwa hiyo bora mindset yake iwekwe vizuri. Anavomaliza anajua anakwenda kufanya kitu gani. Lakini pia Bero Genge, unajua tunahusika sana na teknolojia. Watu hawajui kuitumia teknolojia. Dunia inabadilika, dunia inakuwa. Teknolojia ni pesa. Tutaweza kuwafundisha pia kwamba namna dunia inapoelekea wana uwezo wa kufanya 1 2 3 iwaingizie kipato.